Jambo kabisa, watu wa Mungu. Leo ninapenda kuwaletea habari njema katika siku ya leo, habari njema itakayoweza kutujenga katika maisha yetu ya kiroho. Unaposoma kitabu cha Mithali sura ya 23 na lile fungu la 26 inasema, mwanangu, nipe moyo wako. My son, give me your heart. Ni maneno mazito ya Mungu anayohitaji kuongea na watoto wake. Anasema, listen to your father. My son, give me your heart. Nipe moyo wako. Mwanangu, nipe moyo wako. Baba anaongea na mtoto wake, lakini je, mtoto unamsikiliza baba? Simwongelei baba wa kidunia, lakini ninayemwongelea ni Baba yetu wa mbinguni. Ndiye anayetupa ujumbe wa upendo wa kutuita katika sauti ya upole ya kwamba uweze kusogea. Hakukemei kwa tabia ulizonazo, lakini anasema, my son, give me your heart. Na ndio maana unakuta mara nyingi tunashindwa kufanikiwa kwa sababu hatuhitaji kuisikiliza sauti ya Baba, na maombi yetu mara nyingine hayajibiwi ni kwa sababu tuko mbali na Baba yetu wa mbinguni. Na ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba hatujibiwi maombi yetu kwa sababu kuna dhambi tumeikumbatia, na ndio maana unakuta hatujibiwi katika maombi yetu. Listen to your father, my son, give me your heart. Msikilize Mungu, sikiliza kwa moyo, si kwa masikio. Msikilize ndani ya moyo wako, si kwa masikio, bali moyo wako upate kumsikiliza Mungu. Hatuwezi wacha dhambi ni mpaka tumetambua ubaya wa dhambi. Hali yetu katika maisha yetu haitabadilika kamwe mpaka tumeitenga dhambi mbali na mioyo yetu. My son, give me your heart. Listen to your father. Kabla hatujaukabidhi moyo, lazima ujue unaukabidhi moyo kwa nani. Si kwa mgeni, bali kwa Baba anayekujua kabla hujazaliwa, anayekujua unapoinuka na unapoketi. Ndicho tunachopaswa kukifanya kwa baba yetu. Baba anasema, nipe fikra zako, nipe nia zako, nipe mapenzi yako, nipe maamuzi yako kabla hujachagua kukaa nje na mimi. Ukitoa moyo kwa Mungu, macho yako yatabadilisha ladha. Ulichokipenda zamani kitachukiza, ulichokichukia kitakuvutia. Hatubadilishi tunachoangalia ili tubadilike, tunabadilika moyoni, ndipo macho hubadilika. Listen your father, my son, give me your heart.